Habari, kwa majina naitwa Lazaro Samwel, ni mtunzi na mwandishi wa kitabu cha Nguzo Tatu za Maisha. Lakini pia huwa najihusisha na mambo ya ushauri wa mambo ya biashara na kuwapa watu mambo ya coaching and mentoring. Kwa leo ningependa kwenda kuongea na kitu kimoja ambacho inawezekana ni kawaida umesha kusikiliza, au kwa mwingine inawezekana ni mara ya kwanza ukisikiliza kitofauti zaidi. Ukiangalia kwa sasa hivi vijana wengi na watu wengi sana wanaangalia kwamba fursa gani ambazo naweza nikazifanya, au kuna wengine ambao wanasema kwamba fursa kwa sasa hivi haziwezi zikaonekana. Lakini siri gani kubwa ambayo iko nyuma ya haya maneno ambayo watu wanaongea, au siri gani kubwa ambayo watu wengi tumeshindwa kuitambua katika kuona fursa? Kiuhalisia fursa ipo. Hakuna fursa ambayo mtu unasema unaitafuta alafu ikakosekana. Kila fursa ipo. Lakini kitu ambacho kinakuja ni kwamba akili zetu kuweza kuzifunga katika kuona zile fursa ndo chanzo kikubwa ambacho kinatufanya sisi kutokuweza kuona zile fursa ambazo tunazihitaji. Kwa sababu kwa maelezo mafupi sana, maana ya fursa ni nini? Fursa ni mapungufu ambayo unaona katika biashara yote ambayo iko mbele yako. Ina maana wewe ukiona pungufu lolote kwa mtu yoyote kwenye biashara yote ambayo anaifanya, hiyo tayari ni fursa. Na watu wengi sana duniani ambao unajikuta wanafanya mambo makubwa, kitu ambacho wanakiangalia ni wanaangalia mapungufu ambao wanayakuta katika biashara ambayo tayari ziko zinafanyika. Lakini ukisema kwamba usubiri utengeneze wazo lako jipya kuhusu biashara fulani, muda mwingine inakuwa ni vigumu kuweza kupata fursa fulani kuweza kuifanya au biashara fulani kuweza kuifanya. Lakini kama unaweza kuchukua hatua uweze kuweka kile katika kuona fursa kwa kuangalia mapungufu ambayo katika mtu fulani na mtu fulani ambaye anafanya biashara fulani, inakuwa ni rahisi sana kuweza kuona fursa. Ukiangalia kwa sasa hivi, ukiangalia watu wangapi ambao wanatengeneza juisi? Ni watu wengi sana ambao wanatengeneza juisi, lakini hebu jaribu kuchunguza, unakuta kuna watu fulani ambao wanafanya hii biashara ya juisi vizuri zaidi, japokuwa biashara iko maeneo mengi sana. Ukienda mahoteli mengi sana wanatengeneza juisi, lakini unaweza kukuta kuna mtu fulani ambaye ni famous katika kutengeneza ile juisi kuliko wale wengine wote ambao wanafanya ile biashara. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yule mtu ameamua kwenda kuona yale mapungufu, na mapungufu ndio ambaye analeta creativity katika biashara yote ambayo utaifanya. Kwa sababu mimi nikija katika biashara yako nikaona kwamba unatengeneza juisi, lakini ile juisi yako labda haweki manjonjo fulani, mimi nikienda kuongeza yale manjonjo, jua kwamba nimechukua mapungufu yako nikaweka katika muundo wa ubunifu kuweza kufanya kitu fulani cha tofauti. Tunafanya kitu kimoja kile kile katika kutengeneza juisi, lakini mimi nimeongeza kitu kingine ambacho wewe ni mapungufu kwako. Sijui kama unanielewa hapo. Kwa hiyo fursa ni mapungufu yale mapungufu ambayo unayaona katika biashara za watu wengine au katika fursa zingine ambazo watu wengine wanazifanya. Na usijihangaishe sana kuweza kufanya, kwa sababu watu wengi sana hatuoni fursa kwa sababu tunataka kufanya kitu kile kile ambacho mtu mwingine anakifanya. Na hii inakuwa ni ngumu kwa sababu sasa unakuta kitu kile ambacho unataka kukifanya ambacho tayari mtu mwingine anakifanya, unataka kufanya kile vile vile. Unakuta kwamba yule mtu anakifanya katika mapungufu fulani ambayo ukiyaona yale mapungufu unaona kama ile fursa haifai. Lakini kumbe ukikaa kwa ukaribu na kuweza kuangalia kile kitu, ile ni fursa moja kubwa sana. Mwangalie Warren Buffett. Warren Buffett anakuambia kwamba mimi nikitaka kufanya jambo fulani, naenda kwa sokoni kuangalia mapungufu ya wale wafanya biashara kwa kitu ambacho anakifanya. Sasa leo hii wewe yale mapungufu usiyachukulie kama ni chanzo cha kutofanya fursa fulani, lakini yale mapungufu unavyoyaona yachukulie kama chanzo cha wewe kuweza kuanzisha kitu fulani kipya. Na kitu kimoja ambacho kinatufanya sisi tusiweze kuona fursa ni kuweza kujifungia sehemu moja. Mtu yuko nyumbani kwake anasema sioni fursa. Utaonaje fursa wakati ufanye market research? Hautoki nje kwenda kutembelea maeneo tofauti tofauti kuangalia, kwa sababu kutembea maeneo mengi ni kuona mengi pia. Na haswa ukienda kwa lengo la kutaka kuona fursa au kuanzisha fursa fulani, inakuia wewe kiurahisi zaidi kuweza kuona kitu ambacho unakitaka. Mimi naweza nikataka niende Mwanza nitafute fursa ya kuweza kuona. Ndio Mwanza nasikia labda kuna watu wanauza biashara ya dagaa. Ndio, ni wengi ambao wanafanya, lakini wewe kitu ambacho pale kitakupeleka ni kuangalia ni mapungufu gani ambao wafanyabiashara wengi wa dagaa wanacho. Yale mapungufu utakayoyaona yachukue ya establish katika biashara yako mpya. Kwa sababu unaweza kwenda ukakuta ni watu wengi sana wanafanya biashara ya dagaa, lakini mapungufu waliokuwa nayo ni vifungashio vibaya. Mapungufu waliokuwa nayo ni utafutaji wa masoko. Mapungufu waliokuwa nayo Ni jinsi wanavyoziunga zile, wanavyozikaanga zile dagaa. Yale ni mapungufu ambayo unakuta. Sasa wewe unaweza kukuta mapungufu kama yale ukayachukua kama ni fursa, ukayafanyia kazi wewe mwenyewe. Fursa sio lazima kiwe kitu kipya. Unaweza kuhamisha wazo au unaweza kuhamisha biashara ambayo tayari imeshafanyika kiutofauti kwa kuconsider yale mapungufu ambayo umekuta katika ile biashara. Naomba niishie hapo kwa leo. Na kama utapenda kujifunza zaidi, usichoke kutembelea blog yangu ya www.lazarosamuel.com, au unaweza ukaingia Play Store na kuweza kudownload application yangu ya Lazaro Samwel. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kujifunza kule ndani. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema.